Leo tunazungumzia masuala ya uraibu wa mapenzi ama uraibu wa ngono. Je, ni ugonjwa au mapenzi kuzidi? Na tatizo hilo lisababishwa na nini? Na je, Wakenya wanajua kama tatizo hilo lipo katika jamii? Maana wengi wanafikiri pengine mtu apenda sana, wakasema tabia yake mbaya, lakini je, tumeweza kujiuliza mbona mtu yule ana tabia zile za kupenda mapenzi sana, kwa kupenda kitendo cha ndoa sana, ni kawaida? Na je, tiba ipo? Mwenzangu basi Francis Mtalaki alijadili swala hili kwa kina.
Uraibu wa tendo la ndoa ni hali ambayo wataalamu wa masuala ya ngono wanalinganisha na uraibu wa matumizi ya dawa za kulevya, uraibu wa pombe au pia unywaji kahawa au chai kupindukia, kwani yote huwateka binadamu. Baadhi ya mambo ambayo huenda akachangia tabia hii ni pamoja na kudhulumiwa kimapenzi ukiwa mchanga, kuwa katika uhusiano uliojaa dhulma, hasa ubakaji, mbinu ya kujaribu kulipiza kisasi, kutazama filamu za ngono, kujaribu kutuliza nafsi yako unapokuwa na mafadhaiko, hasira au chuki. Wengine hutumbukia katika tabia hii wanapowaona wenzao wakiwa katika uhusiano thabiti, huku wakitaka kuwa kama wao. Kupenda ulaji fuska huenda kukakuingiza katika tabia zingine kama ulevi kupindukia ama kutumia dawa za kulevya unapokosa kukata kiu yako. Aghalabu waathiriwa wa watu waliojawa na ubinafsi tele, lakini pia ni wasiri na huona haya kukubali tatizo lao kwa kuhofia kudharauliwa katika jamii. Ni vigumu kubaini ishara za uraibu huu moja kwa moja, hivyo watu wengi hupuuza. Lakini wataalamu wanasema mojawapo ya ishara hizo ni kushiriki mapenzi kiholela. Licha ya kujutia ulichokifanya, unashindwa kujizuia na kuendelea na tabia hiyo. Kutamani kushiriki ngono na kila unayemtupia macho bila ya hisia zozote za kimapenzi, yaani one night stand. Kuwa na uraibu wa filamu za ngono au pornografia, kushiriki ngono bila kinga, kushiriki miigizo ya ngono kwenye simu au kompyuta, ukahaba au kutumia makahaba, kuvalia nusu uchi huku ukiacha viungo muhimu wazi, kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii, kuwatazama au kuwanyemelea watu wakishiriki ngono na pia kuwadhulumu wengine kimapenzi. Ili kutibu uraibu huu, jambo muhimu ni kwanza kukubali una tatizo na kuwa tayari kupokea tiba. Pili, usielekeze lawama kwa wengine. Vile vile sharti ujifunze kujipenda na kutosheka jinsi ulivyo. Kama ilivyo wakati mtu anapoanza mchakato wa kukoma au kupunguza uraibu wa uvutaji sigara, ni muhimu ujitenge na ngono na mapenzi angalau mwaka mmoja au miwili. Hii ni kulingana na wataalamu. Na unapotamani kukata kiu ya mahaba, tilia maanani hisia za wenzako. Francis Mtalaki, KTN leo Wikendi.